Harmonize ameweza kuwataka mashabiki zake waweze kumchagua kati yake na Diamond Platnumz wataenda upande gani. Nataka nikwambie ni kitu gani ambacho kimesababisha paka Harmonize akaweza kuandika hiyo caption ambayo kiukweli wengi walikuwa hawajaelewa ni mambo gani ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu kazi yetu kubwa ni kukusogezea zile ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo mastaa wetu wanakuwa wanaposti na wewe unashindwa kuelewa, kazi yetu inakuwa ni kukusogezea wewe mtu wetu wa nguvu ambaye umeendelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Sasa tunafahamu kampeni zinaendelea na Diamond Platnumz alikuwa zake Katavi. Sasa akaweza kuposti kwenye Insta story yake akipata zake chipsi na kuku, tomato, lakini pia tunafahamu ni ambassador wa Pepsi, aliweza pia kuposti kinywaji ambacho alikuwa anashushia baada ya kuendelea kupata chakula chake hiko ambacho kilikuwa ni cha mchana inavyoonekana. Sasa hiyo posti ambayo ameweza kuiweka Diamond Platnumz kwenye Insta story yake ina masaa 22 na muda mfupi tu baadaye Harmonize pia naye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa yeye aliweza kuposti kabisa huku, sio tena kwenye Insta story. Na ubabe ambao umeendelea kutokea saizi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, kila mmoja ametaka kuonyesha mashabiki zake jinsi gani ambavyo anaweza akawaburudisha, lakini mbali na kuwaburudisha ni jinsi gani ambavyo anaweza akaendelea kuishikilia trendi na kufanya vizuri sana kwenye hii industry ya muziki, kwa sababu kwa sasa kumekuwa kuna wasanii wengi sana, lakini wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa ni wasanii watatu tu, na imekuwa ni maswali mengi sana kwa watu, kwa nini kumekuwa kuna hii kitu? Yaani ni wasanii watatu tu ambao wamekuwa wakizungumziwa hapa. Tunamzungumzia Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba, na imekuwa ikiwaumiza pia labda mastaa wachanga ambao wanachipukia, kwa sababu wanakuwa hawapati kuzungumziwa kama ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakizungumziwa, na kiukweli wanazungumziwa kwa sababu wanayafanya yale ambayo mashabiki wanakuwa wanapenda. Sasa Harmonize akatumia ukurasa wake wa Instagram bwana kuweza kuposti hii caption ambayo kiukweli kwa haraka haraka huwezi kuelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha, lakini kwa sababu niko hapa basi utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Kaposti, kashikilia kinywaji chake cha Sayona ambacho ni tangazo, na anatangaza vizuri sana kuhusiana na mambo ambayo tunafahamu ambassador siku hizi umekuwa ni dili kubwa sana kwa mastaa mbalimbali. Sasa kaposti hapo akaandika hivi: kiepe kikavu kuku na Sayona. Akaweka alama ya kuuliza na emoji ya kushangaa. Lakini tu kama unaiona video pembeni hapo ni ile ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akipata kiepe, kuku na tomato. Harmonize hakuishia hapo, vijembe vinaendelea. Akasema tena zege, kuku, tomato nyingi na Sayona, akaweka emoji ya kucheka. Alafu sasa unajua ni kitu gani ambacho aliweza kukiuliza kupitia ukurasa huo wa Instagram? Akawauliza mashabiki kwamba unaenda wapi? Hii imekuwa kubwa sana, lakini watu wengi hawajaelewa kwa sababu tunafahamu ni wachache sana ambao wamekuwa wakipitia kwenye Insta story za wasanii mbalimbali. Wengi wamekuwa wakipitia sana kwenye platform zile za Instagram ambapo anakuwa tu ameposti story na vitu kama hivyo, lakini kwenye Insta story mara nyingi inakuwa ni vigumu sana. Lakini hata kama umepitia huko kwenye Insta story, kuweza kuelewa kitu ambacho ameweza kukimaanisha Harmonize hapa inakuwa ngumu sana. Na hapa ndo maana mwanzoni wakati naanza nimekuuliza kwamba, na nimekuambia Harmonize amewauliza mashabiki zake kati yake na Diamond Platnumz, wewe unamchagua nani? Ndio mwisho akasema unaenda wapi? Utapata kiepe, kikavu, tomato na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho amekuwa kikizungumza hapa kinaendana na kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye Insta story yake. Wengi wametoa comment na kumpongeza Harmonize kwa kupata deal hilo, kwa sababu sasa ni muda mrefu, lakini wengi pia walikuwa hawajaelewa ni kitu gani ambacho anakimaanisha hapa, halisia ya hii caption ilikuwa ni nini. Na mimi nikaona sio kesi niweze kudukua dukua huku na kule ili kuweza kupata undani wa hiki kitu, kwa sababu tumezoea kuona mastaa wengi wamekuwa wakitumia sana platform zao za Instagram, Twitter ili kuweza kufikisha ujumbe, aidha kumwambia mtu kijembe ambacho anakuwa anatamani kumwambia, au kuweza kueleza umma kwamba labda kuna kitu fulani kinaendelea. So kijembe cha Harmonize kwa Diamond Platnumz wengi walikuwa hawajakielewa, lakini nikaona hapana bana, hii story mbona ni kubwa sana kutokana na hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize, na imekuwa ina maana kubwa sana kwa watu wengi kutokana na pia tunavyoona maisha ya wasanii hawa ambavyo yamekuwa yakiendelea. Na Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa ni mshindani mkubwa sana wa Harmonize ukitofautisha na zamani ambavyo wengi walikuwa wanamchukua Diamond Platnumz na Alikiba. So na Harmonize pia ameweza kuendelea kuitumia hiyo fursa ya kushikilia hapo hapo, yani kushikilia kwamba mimi na Diamond Platnumz lazima tufanye competition ambayo inaeleweka. Na kiukweli Harmonize tunaweza tukasema amewini kwenye hili, kwa sababu ukiangalia saizi caption nyingi Instagram, ukipitia kwenye platform za YouTube huko, titles zinakuwa sana zinamhusu Harmonize kutokana na stories ambazo amekuwa akizitengeneza, mambo ambayo amekuwa akiyaongea kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo amekuwa akivisema na vitu ambavyo amekuwa akivijibu. Ukilinganisha pia hata hii caption ambayo ameweza kuiandika ni caption ambayo ina maana kubwa sana, ni caption ambayo kiukweli kama haujakaa vizuri, haujatafakari vizuri, hauwezi kuelewa. Lakini hili ni jibu kabisa tosha ambalo amekuwa akimuonyesha kwamba Diamond Platnumz hata kama yeye anapata huko kwenye Mirinda, Pepsi na vitu kama hivyo, lakini yeye anasayona na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ushindani unazidi kuwa mtamu, mambo yanazidi kuwa matamu. Na wewe kama ulikuwa hujaelewa, nikaona hapana, nikueleweshe kwa hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani kuhusiana na hizi story na kitu gani ambacho unaweza ukasema kutokana na kile ambacho tumekilinganisha hapa kutokana na posti ambayo ameweza kuiposti Diamond Platnumz masaa 22 yaliyopita, lakini baadaye Harmonize naye pia akaweza kuposti caption ambayo kiukweli imeendana na ile posti ambayo aliweza kuiposti Diamond Platnumz. So ni mambo mengi ambayo yamezidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii na ni vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akitamani kuelewa maana ya hii kitu, na sisi tumeona tukusogezee maana yake, na wewe pia unaweza ukatushauri, ukatoa chochote, ukaeleza unaona nini na wewe umeelewa nini kutokana na hiki ambacho sisi tumeweza kukuelewesha. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.